Ujambo, karibu Teachkrest. Bado tuko katika Swahili series na tunataka kuangalia historia fupi tu ya taaluma ya isimu. Isimu ilitoka wapi? Tumeshinda tukisema kwamba zamani kulikuwa na kutumia mielekeo na hisia. Na hivi sasa tunatumia usayansi. Tunataka tuchunguze historia hiyo imeweza kubadilika vipi. Na tuseme kwamba lugha ilianza kuchunguzwa na wasomi katika karne ya 18 na waliweza kuzingatia yafuatayo: sarufi, msamiati na matamshi. Na mitazamo ya kisayansi ya kuchunguza lugha ilikuwa ni kama filolojia, ambapo unashughulikia historia ya lugha yenyewe, lugha ilitoka wapi, nini. Pia kulikuwa na unasibu, ambapo tulisema ni kule kutokuwa na uhusiano kati ya kiashiria na kirejeleo. Kuna ule ubahati bahati. Aidha, masuala mbalimbali ya uchunguzi wa lugha yalichunguzwa na wanasarufi na wanafalsafa. Wanafalsafa ni philosophers. Wanafalsafa kulikuwa na wa Ugiriki, wa Roma na wa India, na walikuwa na malengo yafuatayo. Mwanzo ni kutaja mchango wa Wagiriki, wa Warumi na baadhi ya wanaisimu kabla ya karne ya 20 katika ukuaji wa taaluma ya isimu, na aidha pia tunaweza kutoa historia fupi ya taaluma ya isimu. Kuna enzi nne ambazo zinaweza kutumiwa ili kueleza historia ya isimu. Mwanzo kuna enzi ya zamani, kuna enzi ya kati, enzi ya mwamko, na hivi sasa tuna karne ya 20 kuendelea, ambapo ni enzi za maarifa. Tukianzia enzi ya zamani, uchunguzi ulikuwa bila misingi ya kisayansi. Na tukianzia enzi ya zamani kulingana na wanafalsafa wa Ugiriki, the Greeks, isimu ilikuwa ni somo lililokuwa sehemu ya falsafa. Ndipo sasa utapata wengine wanasema kwamba a human brain is like a empty slate upon which ideas and contents are written upon. Hivyo unaona kwamba tunapojifunza lugha tunaona kwamba hata yule mtoto labda ni kama ako kama sponge hivi, anaweza kujifunza lugha kwa haraka sana kuliko mtu mzima. Haya, ya pili ni kwamba mchango wa wanafalsafa, kulikuwa na mtu kama Aristotle ambaye alisema na kwamba uhalisia wa jina umo katika sifa zake au umbo lake, na kwamba uhusiano wake wa dunia una umuhimu kidogo tu. Hivyo yeye alikuwa anaafikiana na mtazamo wa kinasibu. Hakuna uhusiano uliopo kati ya kitu kinachotaja na kitajwa. Aya, tunampata mwanafalsafa mwingine ambaye anaitwa Plato. Yeye anasema kwamba pana mjadala kuhusu lugha unaopatikana katika Cratylus, ambapo anatoa hoja za kimsingi kuhusu asili ya lugha na maana katika lugha. Hivyo tunamuona mtu kama Plato aliweza kuchangia katika kujua asili ya lugha, kwa sababu tulisema mwanzo kwamba isimu tunajaribu kuchunguza lugha ni nini, asili yake ilikuwa nini. So Plato tunamuona akitoa hoja na hivyo aliweza kuchangia katika enzi ya zamani kwa himaya ya Ugiriki. Unampata mwanafalsafa mwingine ambaye anajiita Hermogenes. Yeye alifikiria kwamba lugha ni zao la kaida. Kusema kwamba kuna uhusiano kati ya maneno na vitu ni wa kinasibu, na kila kitu hupata jina kutokana na utamaduni fulani na matumizi. Kwa mfano, kengele ni kutokana na jinsi inavyotoa kelele baada ya kukirizwa. Upate kitu kama tingatinga kutokana na kule mwondoko wake unapokuwa ukilima.
Pia kuna mwingine anajiita Catullus. Anasema kwamba anaamini kuwa kuna uhusiano kati ya maneno na vitu. Hivyo yeye alikuwa anapinga ule utonafsi, sio utonafsi vile, ule unasibu, kwa sababu anaamini kwamba kuna uhusiano kati ya maneno na vitu. Hivyo mtazamo unatiliwa mkazo na nadharia ya kidini ya asili ya lugha, ambapo tunaona kwamba nothing happens by coincidence, inakuwa predestined, ilikuwa imetarajiwa. Hivyo yeye anaona kwamba kuna uhusiano kati ya kitaja na kitajwa na lugha ni kionomatopea. Kulingana na Catullus. Pia katika himaya hiyo ya Ugiriki naona kwamba kuna mchango wa hati za maandishi. Kulikuwa na hati za kialfabeti zilizotokana na picha. Kuna hati za aina ya cuneiform, yani maandishi ya kimchoro. Hata ukijaribu kuzuru baadhi ya sehemu hizi utaweza kuona kwamba maandishi yalikuwa ya kimchoro na yalitumiwa kama Misri, Uchina, Mesopotamia na kadhalika, ambapo maandishi yanahifadhiwa kwa vidonge vya udongo, tablets of clay. Haya, baadhi ya mifumo ya uandishi kulikuwa na hiyo cuneiform ambayo tunasema inahusisha maandishi ya kimchoro. Kuna hieroglyphics, kuna pinyin ambayo ilikuwa inatumika pale Uchina. Pia tunaangalia katika enzi hiyo ya zamani, katika himaya ya Ugiriki kulikuwa na kuanzishwa kwa shule ya Stoic ambayo ilikuwa inafundisha falsafa huku ikizingatia fonetiki, sarufi na etimolojia, ambapo tunajua etimolojia ni sayansi ya asili ya maneno, kwa sababu tumetoka kusema kwamba kutokana na umuhimu wa isimu tunaweza kuwa na misingi ya maneno na kuangalia uhusiano uliopo kati ya maneno hayo na mengine. Pia kulikuwa na kuanzishwa kwa kanuni za kisarufi za kimsingi kwa kuchunguza lugha ya Kilatini. Pia kulikuwa na kugawa maneno katika kategoria mbalimbali kama vile nomino, kundi, vitenzi, vihusishi na kadhalika. Pia katika kuandika sarufi ya kwanza ambayo mwandishi ni Dionis Thrax. Pia kuna ugunduzi kuwa sentensi yaweza kugawanywa katika sehemu mbili: kiarifu ambayo ni sehemu inabeba kitenzi, na pia kuna kiima sentensi, sehemu inayobeba mtendaji au nomino. Pia hiyo ni kutokana na Plato. So kutokana na maendeleo ama ugunduzi kuwa kuna kategoria za maneno kama vile nomino, kitenzi na kadhalika, kulikuwa na maendeleo katika lugha ya maandishi ambapo yalipelekea kuzuka kwa kanuni sahihi zilizopaswa kufuata katika kuandika lugha. Hivyo tunaona kwamba maandishi ya zamani kama vile ya Homer kuwa kigezo cha kuigwa. Mtu alikuwa mwanzo unaandika, labda unajifunza lugha ni kama mimi nilivyokuwa nikijifunza Kikorea, ulikuwa unapata kwamba unaiga mwanzo mwanzo, na pindi unavyoendelea kufanya mazoezi ya ziada inaanza kuingia bongoni mwako. Pia kuna kuzuka kwa uhitaji wa kuhifadhi lugha isiharibiwe na kuchafuliwa. Hivyo tunakuwa na ule tuite kujaribu kuwa na katika lugha. Na tukiangalia katika karne ya 5 kabla ya Kristu, wataalamu wa unenaji waliweza kuchunguza stadi ya unenaji na kusafiri, wakifundisha watu namna ya kuwa wasomaji wazuri na wakiandika vitabu. Kulikuwa na good orators. Kuna watu ambao walikuwa ni wasemaji watajika. Kutokana na Wagiriki kuna mitazamo ya lugha ambapo tunaona kwamba mtazamo wa kwanza ni mtazamo elekezi, ambapo jinsi lugha inapaswa kutumiwa na kuhifadhiwa ili Isiharibiwe. Pia tuna mtazamo elezi ambao hueleza jinsi watu wanavyotumia lugha. Tukiangalia katika sehemu nyingine, kulikuwa na pale Uarabuni, Uajemi, India na Uchina, ambapo kulikuwa na enzi ya zamani ikiendelea pale. Kwa mfano tumesema kwamba China waliweza kutumia the pinas kama aina ya maandishi, mfumo wa maandishi ulioweza kutumiwa pale. Haya, tunataka tuangalie himaya ya Kiroma, na tunaposema himaya kwa kimombo ni era. So katika himaya ya Kiroma lugha ya Kilatini ilikuwa ni kama lingua franca ama lugha ya mawasiliano iliyokuwa imeenea. Na hitaji la wakalimani, kwani Warumi walitawala mataifa mengi yaliyowazunguka kulipelekea tafsiri nyingi. Haya, tulipokuwa tukiangalia umuhimu wa isimu katika jamii, tuliona kwamba kuna sekta ya utafsiri. Na tunaona kwamba ikiwa unazungukwa na watu ambao hawezi elewa lugha yako ya kwanza, kwa mfano hao ni Kilatini na hakuna Kirumi, inabidi pawe na tafsiri. Pia kuna kuiga mitindo wa Wagiriki kuchunguza lugha ya Kilatini. Na mchango mwingine wa katika himaya ya Kiroma, tunaona kazi ya Varro, ambaye aliweza kuandika masuala ya isimu kutumia lugha ya Kilatini. Kwa mfano anasema lugha ni suala la kijamii lililo na dhima ya mawasiliano. Hivyo kwamba anatueleza kwamba lugha ni chombo cha mawasiliano. Aidha, Varro tunamwona akisema kuwa kwa kiasi kidogo lugha ni chombo cha uchunguzi wa kimantiki na kifalsafa. Aidha, tunaona kwamba katika himaya hiyo Kilatini kiliweza kuondokea kuwa lugha ya kiusomi ulimwenguni mote. Ndio maana hata hivi sasa unapata kwamba katika sayansi, hata maneno ya kisayansi tunatumia Kilatini. Labda ni jina kama ndizi tunatumia Musa SSP. Kama ilikuwa ni maize inakuwa Z maize kwa sababu kutokana na lugha ya Kilatini. Labda ilikuwa ni yale mashikanguo, the black jack, tunaita Bidens pilosa na kadhalika. Labda ni simba, Panthera leo, tunatumia Kilatini kwa sababu ilimalizia kuwa ni lugha ya kiusomi ulimwenguni kote. Kule India kulikuwa na mengi ambayo yaliweza kufanyika katika karne ya 5 kabla Kristo. Makuhani wa Kihindu waligundua kuwa lugha iliyotumika katika dini yao ilikuwa na tofauti na lugha ya siku hizo kimatamshi na kisarufi. Hata unaweza kuangalia sasa, hata katika dini ya Kikristo utaona kwamba kuna Biblia kama za King James inatumia maneno kama thou shall not steal, lakini katika lugha ya kawaida tunasema you shall not steal. Hatuna neno kama thou. Unaona kwamba makuhani waliweza kugundua kwamba lugha ya dini na lugha ya kawaida ziliweza kutofautiana. Na makuhani hao waliamini kuwa sherehe fulani za kidini zingefaulu tu ikiwa lugha hiyo ya asili ingetumika. Kuna watu wana imani kama hiyo. Aidha, tamanio la kuhifadhi lugha hiyo ya zamani katika maandishi kulipelekea kutokea utafiti muhimu wa kiisimu katika lugha hiyo, kwa sababu walikuwa wanaona kwamba lugha asili ingeweza kutumika kwa kidini, ndipo sherehe fulani zingeweza kufanyika. Ilibidi basi waweze kuhifadhi, na kule kutoka kuhifadhi ilipelekea kufanywa kwa utafiti wa kiisimu. Tunamuona mwanaisimu kama Panini ambaye alishughulikia kazi hiyo ya utafiti, na hivyo ndio kukatokea na sarufi ya Sanskrit inayopatikana katika vitabu vitakatifu kama vile Vedas iliyoandikwa. Katika kazi hii, dhana ya uguna ilisasiwa na athari ya sauti kwa nyingine katika mazungumzo kutambuliwa.
Tunaona kwamba uguna ni kule kutikiswa kwa sauti za nyuzi za glota. Hivyo waliweza kuasisi na kuangalia hayo. Tukienda katika enzi ya kati, hii ilikuwa ni baada ya himaya ya Kiroma kuporomoka na jukumu la kuendesha usomi lilichukuliwa na makanisa, makazi ya watawa na vyuo vikuu. Ikawa sasa si Warumi wanaoshughulika na usomi, ikawa ni makanisa, makazi ya watawa, convents na vyuo vikuu, universities. Kwa sababu tuliangalia kwanza katika Ugiriki kulikuwa na shule ya Stoic. Hivi sasa tunaona vyuo vikuu vimeweza kuondokea na kuwepo vingi. Mwanzo yaliyotendeka katika enzi ya kati ni kwamba Kilatini kilibakia kuwa lugha ya usomi. Misingi ya kujenga elimu ilikuwa ni sanaa, na sanaa hizo zilikuwa ni saba, pakiwemo unenaji, public speaking. Kulikuwa na muziki, eh? Hapo ndio tunapata vitu kama akapela, vivace, alto, unaona, staccato, legato. Hivyo kulikuwa na mziki. Pia kulikuwa na hesabu. Kumbuka kwamba hesabu ni lugha ya lazima duniani kote, ambayo lazima utumie hesabu upende usipende. Pia kulikuwa na geometry. Kulikuwa na unajimu. Unajimu ni ile sayansi inayochunguza hali ya anga, meteorology. Hivyo tunaona kwamba misingi ya kujenga elimu ilikuwa ni sanaa hizo, na sarufi ikawa ni msingi wa masomo yote. Grammar was the foundation of all studies. So ikabidi kwamba kuandika kwa vitabu vya sarufi ili kuzingatia Kilatini kama kielelezo cha sarufi bora. Watu wakatakiwa kutamka na kuandika kwa usahihi ili kuhifadhi ubora wa lugha. Na pia kukawa na tofauti kati ya lugha mbalimbali kama kitovu cha lugha zote kuwa na sarufi moja. Ndiposa utapata kwamba tunafanya usanifishaji ili uweze kupata sarufi moja badala ya kuwa na sarufi kila mtu anazungumza kivyake. Haya, kupatikana kwa maendeleo ya leksikografia ya kimagharibi na katika uwanja wa tafsiri. Kutokana na kule kuwa na msingi wa sarufi, kukawa na maendeleo ya leksikografia. Hii inatumika katika uandishi wa maneno hamsini na kadhalika, na pia katika uwanja wa tafsiri. Ehe. Kulikuwa na kipindi kingine ambacho ni kipindi cha mwamko, the Renaissance. Haya, hapa hivi tunaona kwamba kulikuwa na kufufuliwa kwa usomi na kuanza kwa isimu. Hivyo basi kutokana na kule kufufuliwa, kwa sababu kumbuka kwamba kanisa lilikuwa limechukua jukumu la kuendeleza usomi, na mara nyingi ilikuwa dark age wakati huo, during the middle age. Sasa kulipokuwa na Renaissance, pakawa na kufufuliwa kwa usomi, kukapanuka kwa mawanda ya isimu na kujumuisha kazi ya isimu zinazohusu Uropa. Na baadhi ya mataifa yaliyo Uropa tunaona kuna Ujerumani, kuna Uswizi, kuna gani? Oh, unaweza kuzitambua zote. Haya, pia kuna kushamiri kwa isimu ya Kiebrania kutokana na kuhakikiwa kwa maandishi ya Agano la Kale, kwani lilikuwa ni mwiko kutafsiri Quran. Masomo ya isimu ya Kiarabu pia yakaweza kupanuka. Hivyo tunaweza kuona kwamba isimu iliweza kushamiri. Pakawa na kutafsiri maandishi ya Agano la Kale, kwa mfano Ndipo tunapata kulikuwa na mfalme anayejiita James, Yakobo kama sijakosea. Mambo ambayo yalikuwa mwiko kama kutafsiri Qurani sasa yaliweza kutafsiriwa ili kufikia watu wengi. Jambo lingine tunaona ni isimu ya Kichina iliweza kupewa umuhimu kama ilikuwa ikidharauliwa hapo zamani, hivyo basi sasa ikaanza kupewa umuhimu. Sarufi za Kiitaliano, Kihispaniola na Kiingereza katika karne yake pia iliweza kupewa hadhi. Pakawa na kuchapishwa kwa makamusi katika lugha nyingi. Pia kukawa na uvumbuzi wa mashine ambazo zilisaidia kutawanya maandishi kwa haraka. Kukawa na publishing companies, na hivyo kwa sababu ulikuwa unapata katika kipindi hiki wengi walikuwa haswa watu wa jinsia ya kiume walikuwa wanafanya kazi katika viwanda, hivyo wanawake waliobaki nyuma walikuwa wakihitaji kujipa shughuli, na shughuli ambazo walijipa ni baadhi yazo ni kusoma, hivyo pakawa na haja ya kutawanya maandishi hayo kwa haraka. Pia kukawa na kuporomoka kwa Kilatini kama lingua franca na mahali pake kuchukuliwa na lugha za kisasa kama vile Kiingereza, Kifaransa. Na ndio posa tumeshinda tukisema kwamba lugha zote ni sawa. Sione kwamba wewe ni bora kuliko mwingine. Lugha yote inaweza kuelekea na kuwa lugha franca. Pia kulikuwa na kutokea kwa utaratibu wa somo la fonetiki. Phonetics ikawa ni somo lililotokea kutokana na kipindi cha mwamko. Labda tuangalie sasa hivi katika karne ya 20, the 20th century. Kulikuwa na mwanzo, ilianzia karne ya 19 hivi. Kulikuwa na wanaisimu ambao walijaribu kuunda lugha mame ya lugha za Ulaya na Kihindi, pakiwemo, okay, kwa kizungu tunaziita Proto-Indo-European languages. Walikuwa wanataka wawe na lugha mame, yaani lugha kuu inayozisimamia zote, ambapo waliamini kuwa Kiingereza, Kijerumani, Kiseltiki, Kiyunani, Kiarmenia, Kilabania, Kihindi, Kiiran na Kibalto Salfoni ni lugha zinazohusiana na zina chimbuko moja. Kama tu tunavyoangalia Afrika, tunapata kwamba kuna lugha kama vile Bantu. Bantu tunasema ni lugha ambazo unapata kuna andu kwa kumaanisha binadamu, na lugha hizi unapata labda ni watu ambao walitoka kutoka, wanaaminiwa kwamba walitoka DRC, Jamhuri ya Kongo. Labda kuna Nilote. Hivyo ndivyo, hizo ndizo baadhi ya lugha mame. Hivyo kulikuwa na hao wanaisimu waliojaribu kuunda lugha mame za lugha za Ulaya na Kihindi. Haya, tunaona kwamba matumizi ya dhana ya lugha mame na Guthrie katika kuchanganya lugha za Kibantu barani Afrika unakuwa ni bayana. Haya, tukienda katika karne ya 20, hapa tunapata wataalam kama Ferdinand de Saussure ambaye alikuwa ni Marekani kutoka Ulaya na wanaisimu wengine ambao waliweza kuanzisha mbinu za utafiti wa lugha ambazo zilitoa mwanga kuhusu ujuzi wa lugha ya binadamu na umbo la lugha za binadamu. Na waliweza kuangalia yapi? Waliangalia mambo kama vile asili ya lugha, lugha iko katika familia ipi, kuna muundo wa lugha, je, kuna mipaka ya lugha, mabadiliko ya lugha, sababu ya kubadilika kwa lugha, labda wakazi wamekufa, wenyeji yake. Pia kuna uhusiano baina ya lugha mbalimbali. Kwa mfano tunaweza kuona uhusiano uliopo baina ya Kiswahili na lugha za Kibantu, ama uhusiano uliopo kati ya Kiswahili na Kiarabu. Haya ndio baadhi ya mambo ambayo waliweza kuchunguza katika karne hiyo. Hivyo tunaona kwamba wanaona kwamba lugha ni mfumo.
Kutokana na kuasisi nadharia ya umuundo. Hivyo aliweza kuzingatia utafiti wa lugha uliojishughulisha na viwango vya miundo ya lugha. Tukimwona mtaalamu mwingine kama Leonard Bloomfield, yeye aliandika kitabu kinachoitwa Language na kiliandikwa mnamo 1933, na humo anaendeleza nadharia ya muundo iliyoasasiwa na Ferdinand de Saussure. Yeye anaendeleza. Hivyo aliweza kuwa na mchango kwa kuona kwamba lazima pawe na kuzingatia nadharia ya utabia katika kitabu hicho. Tunamuona mtaalamu mwingine ambaye anajiita Noam Chomsky. Yeye alijaribu kuonyesha kuwa kuna sarufi moja tu kwa lugha zote ulimwenguni, na akaweza kusema hivi: lugha ni kioo cha yale yanayotendeka katika bongo la binadamu. Na kutokana na haya tunaona kwamba yeye anajaribu kujibu swali la je, ni kweli kuwa lugha zote duniani haziwezi kuelezwa kwa fungu moja la kanuni? Hivyo yeye anaona kwamba lugha zote zinaweza kuelezwa kwa kanuni moja, ndiposa anaziona zikiwa na sarufi moja. Hivyo lugha ilipaswa kuelezwa kama sehemu ya saikolojia inayompa binadamu uwezo wa kujifunza lugha. Na kufikia hapo tumeweza kujifunza historia fupi ya isimu na tunaona inaendelea kuimarika kadri muda unavyosonga. Katika somo lijalo tutaweza kuangalia viwango vya isimu. Viwango vya isimu na jinsi uhusiano huo unamwezesha mtafiti wa lugha kuchunguza lugha kwa utaratibu maalum. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.